You used to be so anti-government, anti-establishment. What changed?
I saw the light.
You saw the money.
I saw the light, and this is what I'll tell you. I think I'm the youngest in this room.
How old are you?
How old are you?
I'm just 25, 26. I'm just...
Na umepotea mapema aje.
Mama yangu ako Mukuru hadi saa hii anauza mboga, anashonea watu nguo. Wenyewe wanajua wana watch saa hii South Hadi saa hii mama yangu ako huko.
Hadi saa hii.
Why?
Na wewe uko gava?
Why na uko gava?
Uko gava bro.
Toa mama yako pale.
Nani
Ungeanza na uko gava. You are the
Hadi umevaa government.
Kama nyinyi mahasla. Ai. Utajua hujui.
Government imekushonea hadi suti.
Umepewa mpaka nyumba.
Kwa advice millennials ni ngumu.
Imagine government imemshonea nguo.
No, listen to this.
Imempea fare ya kuja JKL.
Listen to this. Wacha niongee.
Imempea nyumba.
Wacha niongee.
Na maisha yake haibadiliki.
Wacha niongee.
Wacha niongee. Hapana. Wewe, wacha niongee. Wacha niongee.
Ungetoa madhe kwanza.
I'm the youngest here.
Ungetoa madhe kwanza.
I'm the brokest person in this room as I can.
After and you're working with the government.
Aha.
Umevaa nguo ya UDA.
No, Can you protect me from these millennials?
Gava imekushonea nguo baba.
I need time.
Umekataa kutoa madhe mtaa.
I need time.
Why?
I need time. I need time to explain.
Okay.
I need time.
Ah, sawa, wacha.
Kuadvise millennials ni ngumu sana.
We are Gen Zs. We are all Gen We are Gen Zs.
Zs.
Gen Z mgani ako 40? Gen Z mgani? Nani anafaa kuongelea Gen Z?
Hebu ongea.
Jeff, let me define Gen Z.
Nani anafaa Ni mimi hapana.
Gen Z.
No, give me time, Jeff.
Gen Z, utaongea.
Give me time. No, Eric.
I protect you. Gen Z.
Kwanza age is just but a number.
Give me time. Let me finish. Let me finish.
Gen Z is not an age.
Let me finish what I'm saying.
Gen Z is not an age. Gen Z is a concept.
Hakuna Gen Z concept bwana.
Oh,
Kwanza Gen Z ni
You are Gen Z so long as But wewe Gen Z.
Kalonzo ni mzee saa hii. Amesema Amesema Kalonzo ni mzee.
It's a philosophy.
Si amesema Kalonzo ni mzee, mbona Kalonzo si Gen Z?
It's a philosophy.
Si umesema
If you are looking for change, if you are fighting for a new Kenya, if you want you are a Gen Z.
No, let me finish what I was saying. Hakuna bwana. This is how confused they are.
You came with your fire extinguisher.
What I was saying. Yeah.
Tulia na hiyo fire extinguisher hapo.
Bro,
It's getting smoky.
I don't work. I don't work with the government.
Jeff,
But you are wearing government suit.
I am a member and I am a team leader, the UDA Gen Z party leader.
Okay.
They need to understand that.
Only 2 months.
I am a student of All right?
2 months ago, you were with us. Ulikuwa na sisi 2 months ago.
So tulia nikupange, tulia mamu.
Nyamaza mamu, nyamaza kwanza, usikie vile tunaenda na mpangilio huu.
I'm in school. I don't have a job, okay? What I did, ile Hustler Fund yenye rais alitupea.
Yes.
That's what I took and I bought a motorbike that I use kupiga shughuli zangu napata kakitu. So the government yenye ilitusaidia watu wa Mukuru, nimekwambia ni millionaires, hawaelewi kenye sisi tunapitia. Unaelewa? Mimi nimezaliwa huko Mukuru, hakuna food, hakuna hata choo, hakuna anything. So when the government gave us a house, haikutupea kazi.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
So at least it'll reduce burden, unaelewa? So hiyo burden nikipiga hii shughuli zangu na bike yangu kulipa mdogo mdogo, ndio wanasema hapa rais alitupea Nyota Fund ya 20,000, Hustler Fund ya 20,000, nikachukua hiyo bike ni ya kusaidia kupata food na niende shule nilipe school na nilipie watoto wetu. So the day nitapewa kazi ama nitapata kazi, I'll be able to do that. So this is what I'm saying. At least rais ametutoa kwa pale chini penye tulikuwa slums.
Yes.
Watu wengi, many thousands of people. So wanakati anaongelea Gen Z, I don't know what he talks about.
Okay, let me ask you this.
We are the real Gen Zs.
Nani alikumake head of Gen Zs in UDA? Nani alikupatia hiyo kazi?
Thank you.
My party members, the UDA Gen Zs. We have members of the UDA.
Wapi?
Hakuna.
We had a caucus and we did that.
Kuna caucus.
Huko na caucus ya Gen Z. So I'm not the Gen Z leader out there. Unaona wanasema eti Gen Z leader. Morara huyu mzee ndio ananiambia Gen Z leader.
Let me tell you.
Wazee.
Hey guys, naongea leo kwa hii bench ya JKL. Ay, ay, ay.
My dad is a leader.
The reason why these people hate my dad is because my dad, the fifth president of this republic, Daktari William Samoei Ruto.
Who is your dad? Who is your dad?
Which is the same.
Dad ame disrupt the status quo.
Your dad ni nani?
Wale watu walikuwa wanajenga manyumba wanauzia watu mamilioni, saa hizo nyumba tunapewa for free, tunapewa na 3000.
So your dad is So if Ruto is your dad, why has he not removed your mom from Mukuru?
Unaelewa? Ile saa yenye walikuwa wanaiba NHIF, saa hii baba yangu si wewe ulikuwa unaita Raila baba? So unaitanga Baba Owino,
Kila mtu hata wewe tunamuita baba.
Kila mtu alikuwa anaita Raila baba.
unaitanga baba. Yeah, then
Hata Jeff.
Kila mtu anaita baba.
he's my dad because the father of the nation, na ninajua Kenya amefanya.
That's fine. Carry.
Ameitengeneza.
Okay.
Ruto is a father of this nation and he's doing a lot to take
If he's
Let me ask you.
this country to the next.
your dad, why hasn't he removed your mom from where you told us she is?
Let me ask you. What else has he done?
Yes.
For me,
Not for you personally, for people like you.
I mean, even the blind is seeing. Even the deaf can hear what our president has done.
No, tell us. Be specific.
Every county kuna shughuli.
We are not blind.
Kenya
We are not blind.
is a construction site as we speak.
Tell us.
Ukipita hapa Kenyatta Avenue unaweza angukiwa na mawe ya kutengeneza barabara.
Jeff.
Ukienda Ngong Super Highway ndio hiyo.
Jeff.
Ukienda Gikomba ndio hiyo inaenda. Kamukunji ndio hiyo. Talanta Stadium ndio hiyo inakuja. Raila Amolo Odinga International Stadium.
Guy, anyway.
Until 2 months ago, you are speaking the same language I'm speaking. Saizi ume move over to the government side.
Nakabadilika.
Na hata madha hajamtoa nini?
Hata hatoi madhe mta.
Sasa namtoa soko.
Madhe yako Mukuru.
Ngoja nimalize shule nisome nipate kazi nimtoe.
Okay. Chair.
Ananilinganisha na yeye amesoma hii
Haya.
Sasa umeanza kupeana
kazi.
Chair.
I'm just a small boy.
promises kama hizi za Ruto.
Chair. No.
For me, I won't hold a brief. I'll just preach the gospel of my dad. What he has done for this country.
As holding brief.
What he has done. No, I'm just preaching and
You are even wearing his suit, so just
Dad,
2027.
talk. We've understood you.
I'm just a patriotic party member.
Tushakuelewa.
This is the point.
Ongea tu.
Your dad.
My dad, I have my own reasons.
Carry on.
So why is it that it's wrong me calling William Ruto
Ongea asikunyang'anye suti.
But Omwansa, you were so...
dad? That's right.
Ongea asikunyang'anye suti yako ya yellow.
No, hold on.
In 2027, I'll tell you that by now what you have seen, the president.
Okay. Na Shalina akikusikia.
My dad is a leader.
Okay.
Put him at 8 a.m.
Yellow.
All right, gentlemen.
Tutakuwa tumemaliza.
No, I think
Goonism, but there are very many types of goonism. With all due respect, huyu amekaa tu kwa bench. Ananiguni na hizi hapa.
How can a Gen Z you?
Huyu ni goon.
How can a Gen Z goon you?
Huyu ni goon. Huyu ni goon.
Press up.
Huyu ni goon. Amevaa huyu ni goon amevaa.
Mwenye anafunga nyororo.
Huyu ni goon.
Kati ya mimi na mwenye anafunga
Huyu ni goon amevaa.
Bora si mimi niko sawa.
nyororo mkokoteni na mkokoteni parliament, nani goon?
Sikia, huyu boy ananiguni na hapa kwa bench.
Bana,
Sio lazima kuwa amebeba mawe.
bado mambo bado, mambo bado.
Sio lazima abebe mawe.
It's an example of government using goons.
Mambo bado. 2027 mtakiona.
A good example is here.
Yeah. Anakugunize.
Sio lazima tuwe physical
Jeff, let me weigh in. Let me weigh in to the
No,
stone.
goons.
but Jeff, even Naomi in Borabu constituency has been hiring goons to chase me.
Let me weigh in. Jeff, let me say this. Let me say this.
Nani?
Naomi.
Let me say this, Jeff.
No, no, who is Naomi?
Who's Naomi? Who's Naomi? Naomi.
Naomi is not here to.
Naomi is the missing, the zero MP of Borabu constituency.
Naomi ni nani?
Jeff.
The one who
But she's not here, he's not here.
But he's a man.
Yeah, he can't.
It's not she.
It's a he.
It's a he.
No.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Wengine na wakote order bro.
No, forget this guy.
Naomi.
Jeff,
Naomi hires goons in Borabu, but I've been able to contain him.
He has a court order, so he
Aya, Mwanza,
allow me say this about Goonism.
can mention the name.
ongea, ongea, ongea.
If there are people,
Umesikia watu na guni
Wewe ni goon wewe.
if there are people who want to bring this country down, are the people, the persons on my left and my right.
Wewe ni goon bro.
How?
These are the people who fund goons to come to the CBD to burn down our country.
But you are a goon bro. I can explain why you are a goon.
In
Let me tell you why you are a goon.
We funded you.
2025, wacha niongee, nilipea time.
Wewe ni goon kwa nini? Sikiza. Wewe ni a goon, a goon.
Nilipea time uongee. Si nilipea time uongee bwana.
Eric, Eric, Eric.
Okay, tumai kufund ukakuja CBD.
Acha nimalize. This is the point.
Oi, oi. Morara, wacha ongee.
How is it?
He said we fund goons.
How is it that every how
Wacha ongee.
He's a goon. Have we
is it?
Funded you.
Acha niulize, how is it that every time kuna maandamano, these people with their leader, the chief goon, the impeached, the one who was sacked in 2006, the one who stole people, the relief food.
Now that's our leader.
Who told you is our leader?
Who's our leader?
Anajuanga aje kwamba kunaenda kutokea kwamba kutakuwa na goonism and all that.
Si hata wewe unajuanga.
He's the chief goon, is the one who does all this.
Ngoja. Wezi wenye kuvunja duka wanajuanga aje?
Hao wanajuaje serikali ndio inalipa hao goons?
Si wewe umelipwa? Si wewe umelipwa?
Nani?
Umevaa nguo ya guni.
Nilipwa na nani? Kuvaa this patriotism.
What? Afford daktari wa akili.
You can be able to
Patriotism ni Kenyan flag.
This is the Kenyan flag.
Kenyan flag.
able to differentiate that.
Kenyan flag. Kenyan flag.
Okay.
Amevaa Jubilee.
Umesema tunalipanga goon. Wewe ni goon.
Hey, jamani. Guys, Omwansa is such a heckler. You see, you go with Omwansa on a show, he will heckle you. He will interrupt you when you're giving your point. He will disrupt your train of thought, I mean your chain of thought. He will just make sure your point is not across.
Tumai kulipa.
UDA, huwezi fika bei ndugu yangu.
Sasa wewe ni goon ni vile uko expensive.
The point.
The government does not fund.
Hey, zima hii bwana.
So wewe ni goon ni vile uko expensive.
Pay me on anything, Morara. You can't pay me.
So mtu ameafford ni mwenye anakununulia suti ya yellow.
Zima hii
And by the way, mbona unakubali kununuliwa suti ya yellow?
Jeff.
Acha niongee.
Jeff.
I'm wearing this because of my party UDA.
Mbona wanakubali kumnunulia suti ya yellow?
A party that gave us Kenya Kwanza government. A party that is working for the Kenyan people.
Yes.
The Kenyan people, rais in 3 years amepigwa vita na maandamano ya sufuria. In 2024 Gen Z wamempiga vita. 2025 ndio hata hana time ya kufanya kazi.
Jeff. You told me not to hold brief.
My dad the other day, my dad the other day walikuwa wanasema hafanyi kazi, analala, anaiba.
He's holding brief.
Sasa hivi wanasema aje? Hii pesa anatoa wapi ya kufanya kazi? Bwana, what was Uhuru doing with our money? What was Uhuru doing with our money?
Jeff,
Kenya is a construction site.
Jeff, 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 Jeff.
Kenya is a construction site right now.
Jeff,
Ukienda kila mahali.
Leo. Iko na part imenichekesha. Ameenda akaita Ruto dad vile amesema, you see my dad. Mpaka huo government spokesperson amecheka, ameshangaa, mpaka spokesperson ako like, ni amenipea kazi lakini bado si my dad. My dad, that's extreme.
Years. In 24 years Moi gave us what? Nyayo na akatupea Kasarani. Mwai Kibaki alitupea stadium gani? Hakuna. Uhuru Kenyatta alitupea stadium gani? Hakuna. Hiyo stadium kuna vijana wetu wenye wako pale mtaa wanafanya kazi huko.
Usiongee juu ya Mwai Kibaki hapa.
Sasa hii tunapigwa arena na tunapigwa nini ingine tena mall hapo ndani. Unaelewa? Sasa hii kila pahali hata aseme muulize kwao ni wapi.
Na ukapigwa kichele.
Atajua Kenya unaelewa.
Lakini Kibaki alitupatia Thika Super Highway, usisahau.
Thika Super Highway na pia Uhuru alitupea nini? Expressway yenye hatuwezi pitia sisi wenye hatuna magari. Boda yangu haipiti huko.
Sasa kama wewe ni hustler, you don't have money. Where do you want money? Where do you want to get money? From where?
But rais ametupiga hapo mabarabara, SHA inafanya nini nini. Affordable hostel nilikuwa nimemalizia nimesahau kusema hiyo. Enda MMU, angalia hostel zenye watu wanakaa. Sasa hii imefika almost fourth floor. Who did that? What was Uhuru doing with our money? That is my dad and we will vote for him. Gen Z, hawa naongelea Gen Z na hao si Gen Z. Gen Zs in 2027 10th August, saa 2 saa 3 tutakuwa tumekafunga kabisa.
Na kitu ama ni mdomo tu peke yake.
Goons mnatoa wapi?
Goons ni hawa linda linda tumbo zao. Mbona kwa mikutano zao ndio kuna kuanga tu na goons kila wakati?
Wametumwa na serikali.
Mbona huyu goons anajifunga kwa mkokoteni akienda parliament? Huyu sio goon. This is the goon. Mtu mwenye anafunga barabara hajapeana notice ya demonstration according to the law. Huyo ndio nani? This is the chief goon that I'm having here.
So,
Actually anafuata kukujiwa. He is the chief goon. This is the chief goon who wants to bring our country down.
Haya, wacha goon ajibu.
Wacha goon ajibu.